Ramadhani imenifunza ni mwezi wa kukumbuka wanyonge, ni mwezi wa kuwahurumia maskini, mafukara, wajane, mayatima, wanyonge, wafungwa, wanaodhulumiwa. Simuona mwafunga, sitwahisi ndugu zangu njaa, sio? Lakini tunatamaa magharibi tutafanya nini? Tutafuturu. Kule ndugu zetu Gaza kule, wafuatilizia habari nyinyi, wafuatilizia habari Waislamu ya ndugu zetu walio Falastini, Gaza, wakoje hali yao? La ilaha illa Allah. Hali hii njaa sisi twafikiria kufuturu magharibi, umefikiria kuwa hawajui ni nini magharibi watafuturu wale? Wale wamesibiwa na mikasa na mitihani na balaa, mauaji ya dhulma, pakukaa hawajui ni wapi, na mtu anapokaa anytime bomu laweza kumwangukia, aidha akafa kwenye vifurushi vifusi vile, atapatikana maiti, haipatikani, haijulikani. Baba akitoka nyumbani hana hakika kama atarudi kwa wanao. Tahjir, kutolewa makwao, hawajui wenda wapi. Wallahi, kuna mmoja aulizwa na Aljazira juzi asema, wallahi hatuogopi kufa wala halituumizi hili sisi kuuawa, lakini hatuwezi kuvumilia watoto wetu wanapolia wataka chakula, na mimi kama baba sijui nimpe nini, mpaka namuona mtoto ananifia mbele yangu. Hal ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hii njaa tunaohisi ya muda maalum, hatuwezi kuwakumbuka hawa ndugu zetu? Tutawakumbuka vipi? Kwa kuombea Mungu na sisi kutofanya israfu. Sisi Waislamu wengine tuna israfu, twala vyakula mpaka twavimwaga, twala mpaka twajaza matumbo, hata kuswali hatuwezi. Kumbukeni hawa ndugu zetu. Mwaijua aya iliyo katika Suratul Baqara? Wallahi, ukitaka kujua maana ya hii aya upate maana yake halisi, waangalie hawa watu yale yanayopitia. Wala nabluwannakum bishaiin minal khawf wanayo, waljuu wanayo, wa naqsin min alamwali wal anfus wanayo, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tuache kule, hapa hapa tunapoishi hatuna majirani zetu ambao hawana futari, hawana tende, hawana chakula, hawana wako majirani zetu. Hal wewe utaona Uislamu wako utakamilika ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan usipate hisia ya kuwafikiria ndugu zako hata kwa dua au kwa kichache kile unachokula ukasema na mimi nitaangalia wenzangu niwasaidie?